Niangalia.
Umependeza mke wangu.
Nimependeza? Hiyo nimependeza, anatakiwa niambia huyu ambaye anajua kununulia nguo na sio wewe. Sawa eh? Kwa hiyo usinisumbue.
Saa yote yametoka wapi? Mimi si nimekusifia tu.
Maneno lazima yanitoke. Sawa eh? Hivi unajua hii nguo ina gharama gani wewe? Unajua hii nguo ina gharama gani? Unajua tu kusema umependeza. Anayetakiwa kuniambia nimependeza huyu ambaye anayenyeka huko ananunulia nguo na sio wewe. Endelea kuosha vyombo hapo, usinisumbue.
Lakini mke wangu unanikosea. Kwa sababu kama ni nguo mimi nishakununulia sana. Tena nguo nzuri za thamani na heshima zaidi hata hizi ambazo unavaa leo.
We tena uishi hapo hapo. Nguo ya heshima uso ya heshima wewe inakuhusu nini wewe inakuuma nini? Kama wewe unaona hii nguo haina heshima, ambaye amenunulia anajua heshima yake. Kwa hiyo wewe fanya na ukuhusu. Sugua sufuria hapo zitakate, ndo kazi yako. Usinisumbue na chatu tu.
Hii hali ya kukosa hela ni hali ya muda tu. Ipo siku nitapata. Na sikuwa hivi. Mbona hapo awali hatukuwa hivi? Tulikuwa tukiishi vizuri tu. Kwani tunashindwa kuelewana?
Wewe umeona bahati? Wenzako wanaona nuru huko. Ndio maana hela haziwashindi. Wewe unajifanya mgumu kuhudumia. Waache wanaonihudumia wanihudumie. Alafu swala la wewe kufanya kazi au kutokufanya kazi mimi halinihusu. Hata ukiamua kulala hapo mimi nitashiba, nitakula, nitavaa vizuri. Na ndio maana unaona kila siku itwayo leo uzuri wangu unazidi kuongezeka.
Sio mbaya lakini. Hapa namalizia kuosha vyombo hapa mke wangu. Alafu rafiki yangu ameniambia kuna kazi hapo. Kubeba beba matofali nitaenda hapo. Naweza nikapata hela nikakununulia nguo nzuri na heshima nikakuletea.
Sikia nikwambie, uende kwenye matofali, usiende, uamue ulale ndani, mimi hiyo hainihusu. Kwa sababu nakula, nitavaa, nitazidi kupendeza zaidi ya hivi. Na uzuri wangu ndio unazidi kuongezeka kila siku itwayo leo. Utabaki hivyo hivyo, kuosha vyombo, usubiri vya kuletewa ili uingie jikoni upike. Sawa eh? Usinisumbue mimi. Taka tu kunichefua nafsi.
Sawa.
Nimeona kutoa na kujumlisha. Naingia ndio, nisiingie na kuogopa.
Karibu. Karibu. Ah, karibu.
Za hapa.
Za hapa kwema. Karibu kabisa.
Asante.
Kwema huko mtokako?
Uko kwema lakini sio kwema. Wewe si ndio mjomba wake na Mwelesi eh? Ambaye nakuona unakuja pale.
Mwelesi.
Eh.
Mimi ndo mjomba wake. Sio kwema vipi? Kagongwa na gari huko?
Hapana. Kilichonileta hapa ni jambo moja tu ambalo linanikosesha raha na linaniuma kikweli. Mwelesi sasa hivi amekuwa kama mwanaume zoba. Mwelesi kawa wa kuosha vyombo, wa kufua, wa kufanya kazi zote za pale ambazo anatakiwa afanye mke wake. Na ikiwa mke wake yupo,
Sasa hilo ndo tatizo kubwa hilo. Mbona hapo si kama wanasaidiana tu bwana?
hapana, yani mahaba inategemea. Mahaba ndo kila siku. Tena anafanya hizo kazi, mke wake kakaa pembeni anajiselfie.
Ndo nini hiyo kujiselfie?
Kupiga picha. Anakaa anapiga picha, mume anakaa anaosha vyombo. Na isitoshe anaingiza mpaka wanaume pale pale ndani na Mwelesi akiwepo.
Nasikia. Ni ukweli au una uhakika kabisa wewe binti?
Mke wake mimi rafiki yangu.
Na vitu vingi sana anapenda kushare na mimi. Wanaume zake wengi sana anasema kwenye simu yangu. Na wanavyokuja mara nyingine yani anakaribisha na lazima aje anitambulishe huyu bwana fulani, huyu bwana fulani. Kwa hiyo naona vitu vingi. Lakini nikijaribu kuongea na yule binti, haelewi na kama ndo maisha yake. Na Mwelesi naongea naye haelewi. Yaani kama vile mtu ambaye amezibu aone kinachofanyika.
Sasa huyu Mwelesi amerogwa kweli? Nafikia hatua mpaka mwanamke anaingiza mwanaume ndani. See, binti, nashukuru sana, nashukuru ujumbe wako nimeupata, nitalifanyia kazi.
Haya sawa.
Ai, kali ya moto. Mwelesi amekutwa na nini huyu kijana? Mbona hakuwa hivi? Ndo mapenzi mahaba au? Sawa, mapenzi mahaba, basi fanya vile vitu ambavyo vinaonekana mapenzi mahaba mara moja moja. Sasa kuingiziwa mwanaume ndani, yani inakuwa mitala, na hiyo sio mitala. Maana hapo mtu anatoka huko analeta mchepuko anaingiza ndani. Kwa tamaduni zetu sisi za Kiafrika hakuna vitu kama hivi. Mwanaume kweli uliokamilika lijali au sio mbantu? Haki ya Mungu sio mbantu.
Kilangaso, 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 anarudi, anarudi mwenyewe.
Nimefurahi hatari.
Sasa salama. Salama kabisa.
Tuondoke. Tuondoke, unazibazibani na unataka kubaki.
Queen.
Be.
Hivi hii hali unaona ni sawa?
Nini?
Kwa ina maana hujaiona.
Sijaona, ningekuwa nimeona ningekuuliza.
Labda nikuulize tu kitu kimoja. Unajisikiaje unaporudi kwako alafu mume wako yeye anatoka na mwanamke ndani?
Vibaya.
Okay. Sasa kama mwanaume wako yeye hajajisikia vibaya, basi mimi ndo najisikia vibaya zaidi. Kwa sababu unatambua fika mimi nakupenda kiasi gani. Naumiza akili zangu kwa sababu yako. Unatambua fika kabisa mimi nahangaikia vingapi mpaka inafikia sasa hivi ni binti ambaye unapendeza. Kila mwanaume ni mtu ambaye anakutolea macho wewe. Kwa nini unashindwa kunielewa haja yangu ninayohitaji kutoka kwako?
Maneno yako yote yanakaa unazunguka. Hebu niambie kwanza, yaani unachomaanisha wewe ni kipi? Unataka nifanye nini?
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mwanaume ambaye najitambua sana, alafu lijali. Kwanza nina uwezo, pesa zipo za kutosha, nina nyumba kibao na nina uwezo wa kuishi na wewe. Na hiki kitu kila siku huwa nakizungumza. Mimi kuna jambo ambalo nahitaji kulifanya. Ila tu nahitaji uniahidi kama utakuwa uko tayari.
Kitu gani?
Nataka ukinyanyua miguu yako hapa kuelekea nyumbani. Naomba ukaombe taraka. Na si kwamba naomba, naweza nikatumia amri vile vile kwa sababu ni mwanamke ambaye nakupenda sana.
Mimi sipo kwa ajili ya tamaa kwako. Hilo nalitambua. Nahangaika na vitu vingi sana upande wako. Basi jaribu kutafakari. Mimi ni mtu ambaye nakufaa katika maisha yako. Yule unaishi naye anakuhitaji tu, na mahitaji yake yako ndani yako wewe. Sasa kwa nini hili unashindwa kulivumilia? Au ukalivalia njuga na ukachukua maamuzi kwamba mimi lazima nikaishi na Kilangaso? Naomba niahidi, uko tayari kwenda kuomba talaka? Queen, mbona uko tayari? Ukimya wako una maana gani?
Hamna, nilikuwa tu nafikiria hili jambo nilianze lini. Lakini usijali mpenzi wangu. Nitaanza kulifanyia kazi leo hii. Tukiachana tu hapa, nitaenda kulifanyia kazi.
Kweli?
Kweli, sababu nakupenda sana.
Unaniahidi kweli au unanidanganya?
Kweli nakuahidi, nitaanza leo kulifanyia kazi ili tuwe huru na mapenzi yetu.
Okay, nafurahi kusikia hivyo. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kwa makini eh?
Haya.
I love you.
I love you too.
Poa.
Poa.
Asikuzoezoe.
Haya.
Na watakao kusumbua waambie kabisa mume wako anatembea na vyombo vya moto.
Haya.
Sawa eh? Okay, bye.
Bye.
Mjomba. Wewe si mjomba wake na Mwelesi eh?
We binti una matatizo gani wewe? Yaani kila siku unaniuliza swali hilo hilo, wewe ndo mjomba wake Mwelesi. Wewe kichwa chako hakiwezi kukalili eh?
Hapana.
Haya, he, leo kuna tatizo gani tena? Mwelesi kaoseshwa vyombo tena.
Hapana.
Kaingiziwa bwana ndani.
Mjomba, hapana.
Sasa
Yaani la leo ndo kubwa.
nini tena?
Mwelesi ametoka kazini. Huko kazini kwake amepata matatizo, ameumia mguu. Amekuja nyumbani kwake na mke wake hayupo.
Kwa hiyo Mwelesi ameumia mguu kazini kwake. Amerudi nyumbani mkewe hajamkuta.
Mke wake kamkuta. Si ndo tabia zake zile ambazo nazokuambia. Anadharau. Mwelesi amefika pale kamkuta mke wake akiwa yuko na bwana. Kwa dharau ikabidi aende apuuze aondoke na kumwacha Mwelesi pale.
Sasa yenyewe vijana sasa hivi mnachanganya sana. Yaani mkewe alimkuta yupo na bwana hajamjali. Basi hebu twende huko.
Sawa.
Twende.